Lakini ni lazima UJUMBe wako utakufikia. Maana Danieli UJUMBe ulimfikia hata alikuwa amemaliza kuomba. Nataka nikwambie, siku moja kwa Mungu, kwa mwanadamu huenda ni siku 100. Na hizi siku zilikuwa 21. Na wakati alipotumwa malaika, alikaa kwa hiyo njia. Hakufika haraka kwa Danieli. Lakini nataka nikwambie, Danieli alipata UJUMBe wake akiwa hata ameketi mahali na wenzake. Alikuwa ameketi na wenzake, hata labda alikuwa na mambo mengine, lakini malaika akatuma pale, maana ndo alikuwa amepata nafasi ya kupita. Sasa leo ninakwambia hivi, kuna habari ambazo Mungu alizituma kwako. Kuna mambo ambayo aliyaomba wewe na hukukata tamaa. Nataka nikwambie usiwe na maswali ukauliza kwa nini Mungu ameninyamazia. Mungu hajanyamaza, kuna jibu alilituma. Leo nataka tufuatilie hiyo anga. Wapendwa, leo kazi tuliyo nayo, tunaomba ya kwamba Mungu jinsi alivyosema kuna nini? Maana kuna mambo Mungu anashangaa kila mara anakuona unaongelea hilo jambo. Kama ni ndoa, kila siku Mungu ndoa yangu. Kama ni maisha, Mungu maisha yangu. Na anajua tayari alijibu. Lakini leo kuna msako. Leo kuna msako ambao unafanywa kwa laini yako, ambayo hapa Mungu anataka kujua ni nini kilichosababisha UJUMBe wako haujafika. Na ule kile kitu kikionekana ni lazima kiondolewe leo. Ninakwambia ya kwamba leo ni lazima Mikaeli atatumwa kutembea kwa laini yako, na yule malaika aliyetumana kuleta habari zako ni lazima atakufikia. Kama kuna UJUMBe wa watu waliomuuliza Bwana na Mungu akaujibu, huo UJUMBe ni lazima utakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, nataka niwaambie, Danieli akamwita Bwana na hakukata tamaa. Na wewe naomba ya kwamba usikate tamaa kwa lile ambalo umemuuliza Mungu, kwa lile ambalo alikuwa akimtafuta Mungu kwalo, hilo ni lazima litimie kwako. Hilo ni lazima upate jibu. Mpendwa, kuna jibu limeandaliwa kwa ajili yako. Basi nataka ya kwamba unaposimama, maana leo sitakuwa na muda mrefu. Leo mimi neno hilo ndilo Mungu amenipa. Wakati Danieli alipoendelea kumuita Bwana, Mungu akasema kuna nini?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu akauliza ni nini kinaendelea? Anashangaa kuna nini? Kuna Mungu leo, kuna maswali kwa anga yako. Mungu anauliza ni nini kinaendelea? Ni nini kinaendelea kwa maisha yako? Kuna nini? Na anataka kujua, na atakayejulisha ni nini kinaendelea ni Mikaeli. Bwana Yesu asifiwe. Leo vita si vya mtu mwingine. Leo vita ambavyo viko ni vya Mikaeli. Kuna mambo mengi sana yako yamezuliwa. Kuna UJUMBe zako nyingi zimefungiwa, lakini leo hizo jumbe lazima zikufikie. Ule UJUMBe ambao Mungu aliutumana, huenda hata ni kanisa kuna UJUMBe wake umetumwa, lakini ukabaki hapo. Maisha yako kuna vile uliita Bwana UJUMBe akatuma, lakini kuna wajane wamesimama kuzuia. Lakini leo Mungu anauliza ni nini kinaendelea? Ni nini kinachoendelea? Sasa akaita mtu ambaye atapata jibu. Akasema Mikaeli afuatilie laini ya Danieli, ajue ni nini kinaendelea. Na wakati Mikaeli alipofuatilia, akapata malaika aliyetumwa kitambo hajafika.